Praise be to Yahweh, Bahashem, Yahawashai, Bahashem, Dakaka Dash, Dabohana to the Elden Apostle of Great Millstone. Peace, blessing, and salutation to Zakiam pushing this truth to the four winds of the heaven. Today, I am on the chief concourse, on the highway and byway here in Africa, as you can see. This is the biggest highway here in Mbeya. So I will be doing Kiswahili. Amos 3 mstari wa kwanza. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kitabu cha Amosi 3 mstari wa kwanza. Lisikilizeni neno hili alisemalo Bwana juu yenu, enyi wana wa Israeli. Juu ya jamaa yote niliwapandisha kutoka nchi ya Misri nikisema, ni nyinyi tu niliowajua katika jamaa zote zilizo duniani. Kwa sababu hiyo nitawapatiliza ninyi maovu yenu yote. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Amosi kuanzia mstari wa kwanza. Huyu ni Mungu wa Israeli anazungumza akisema kwamba Israeli ndio aliyowajua katika familia zote kwenye uso wa nchi. Na ukienda kwenye Kumbukumbu la Torati 28 utaona Israeli ni wakina nani kulingana na laana za sheria zilizoandikwa pale. Tuendelee. Twende Kumbukumbu la Torati 28. Hii ni Kumbukumbu la Torati 28 na 48. Inasema, kwa hiyo utawatumikia adui zako atakawaleta Bwana juu yako, kwa njaa, kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote. Naye atakuvika kongo la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza. Tunapoongelea kongo la chuma shingoni tunamaanisha nini? Kongo la chuma shingoni ni kama lile waliovishwa wazee wetu walipopelekwa utumwani. Kwa hiyo Kumbukumbu la Torati 28 inaongelea historia ya wana wa Israeli na utumwa uliotupata sisi watu weusi. Kwa hiyo Biblia inaongelea wana wa Israeli tu. Biblia haihusishi dini yoyote. Biblia iliandikwa kwa ajili ya taifa la Israeli au kwa ajili ya familia ya mzee Yakobo na watoto wake 12. Tunaendelea. Bwana atakuletea taifa juu yako kutoka mbali katika ncha ya dunia kama arukavyo tai, taifa usilolifahamu ulimi wake. Hii ilitokea lini? Kipindi cha utumwa. Tulivyomkosea Mungu na kuanguka kwa taifa la Israeli 70 AD. Baada ya hapo Wayahudi wengi walikimbilia West Africa. Walipotoka West Africa ndio Mungu alileta hili taifa ambalo lugha yake hatukuifahamu, likawapeleka babu zetu utumwani. Kwa hiyo utumwa uliotokea kwenye history umeandikwa kwenye Biblia, hasa kwenye Kumbukumbu la Torati 28. Tuendelee. Mstari wa 61. Tena kila ugonjwa na kila pigo yasiyoandikwa katika kitabu cha Torati atakutia nayo Bwana juu hata utakapokwisha kuangamiza. Amani. Kwa hiyo Kumbukumbu la Torati 28 au kwenye kitabu cha Torati Imeandika kuhusu historia ya watu weusi, ikiwemo kwenda utumwani na vitu kama hivyo. Tunaendelea. Tena itakuwa kama vile alivyokuwa akifurahia Bwana juu yenu kwa kuwatendea mema na kuwafanya kuwa wengi. Hii ilitokea lini? Kipindi Mfalme Daudi anatawala taifa la Israeli na Mfalme Suleiman. Taifa la Israeli lilikuwa kama superpower kama unavyoona Marekani leo. Lakini babu zetu walimkosea Mungu, ndio chanzo cha kwenda utumwani. Kumbukumbu la Torati 28:68. Tunaendelea. Nanyi mtanyakuliwa katika nchi hiyo muingiayo kuimiliki. Bwana atakutawanya katika mataifa yote. Hii ilitokea kuanzia mwanzo na kwenye utumwa. Tuna aina ngapi za utumwa? Transatlantic slave trade, Sub-Saharan slave trade na Central slave trade. Hiyo ilitokea katika historia. Taifa la Israeli likasambazwa katika kila kabila na taifa hapa chini ya jua. Kwa sababu gani? Tulimkosea Mungu na hatukuzishika sheria zile ambazo wanaambia makanisani zimepitwa na wakati. Wala katika mataifa hayo hautapata raha iwayo yote. Kwa hiyo baada ya Mungu kuwa ametusambaza kwenye mataifa yote, ukiona tupo Russia, tupo China, tupo kila sehemu, anakwambia huko uliko hautapata raha iwayo yoyote. Nawe huko utatumikia miungu mingine usiyojua wewe wala baba zako, nayo ni miti na mawe. Hii miungu ya miti na mawe ni nini? Miungu ya miti na mawe ni hizi dini mbalimbali mnazoziabudu. Ndio maana nikakwambia Biblia haihusiani na dini yoyote. Biblia ni kitabu kilichoandikwa kwa ajili ya familia ya mzee Yakobo tu. Na uzima wako utakuwa wasiwasi mbele yako, kama kinavyowatokea watu wanaoishi Marekani, watu weusi. Muda wowote unaweza ukapigwa risasi na polisi au kikatokea kitu chochote. Huo ndio uzima wako, utakuwa wasiwasi popote pale utakapokuwa. Nawe utakuwa na woga usiku na mchana, wala hutaamini kamwe maisha yako. Mstari wa 67. Asubuhi utasema laiti ingekuwa jioni, na jioni utasema laiti ingekuwa asubuhi. Kwa hicho cha moyo wako utakavyokucha na kuona kwa macho yako utakavyoona. Mstari wa 68. Bwana atakurudisha tena Misri na merikebu. Tunapoongelea Misri tunamaanisha nyumba ya utumwa. Kwa hiyo taifa la Israeli lilirudishwa utumwani kwa merikebu. Tuendelee. Huko utumwani kitatokea nini? Maana kuna watu pale Israeli wanasema wao ndio wana wa Israeli, lakini Biblia haisemi hivyo. Hutaiona tena popote, nanyi huko mtajiuza nafsi zenu kwa adui yenu kuwa watumwa na wajakazi. Kwa hiyo huu mstari Kumbukumbu la Torati 28:68 inaongelea utumwa uliowapata watu weusi. Tuendelee. Nitasoma Isaya 11 kuanzia mstari wa kwanza. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na roho ya Bwana atakaa juu yake, na roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Mstari wa 3. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafata anayo aonayo kwa macho, wala hataonya kwa kuyafata asikiayo kwa masikio yake. Kwa hiyo huu Isaya 11 ilikuwa ni utabiri wa kuzaliwa kwa Yesu. Atatoka katika shina la Yese kuja kuwakomboa Israeli, sio kila mtu. Tunaendelea.
Bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili. Naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kichwa chake. Nitarudia, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kichwa chake. Kwa hiyo huu ulikuwa ni utabiri wa Yesu kutoka katika shina la Yese, kwamba ataichunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Sasa nyinyi Wakristo mnaosema kwamba mtaenda mbinguni mtaimba mapambio, sasa sijajua kati ya huu nabii na hiyo ya kwenu kipi kitaanza kwanza. Tunaendelea. Na pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Hii ni unabii wa Yesu. Nikisoma katika kitabu cha Isaya 11 anasema atawaua wabaya. Kwa hiyo tunaona Yesu ana maadui. Ana maadui yake. Maadui wa Israeli ndio maadui wa Yesu. Yesu hakuja kuokoa kila mtu. Yesu alikuja kufa kwa ajili ya taifa la Israeli tu. Nitaendelea. Na haki itakuwa mishipi ya viuno vyake na uaminifu mshipi wa kujifungia.